Naam, kwa majina naitwa Ali Atibu Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu, na sasa tuko kwenye herufi I. Tukiwa kwenye herufi I mwanaume, tunasema kwamba kama mtoto amezaliwa na akapewa jina linaloanza na herufi I, I kama vile Isa, I kwa kutamkwa kama vile Ismaili, Ibrahim, ndo tunayezungumzia hapa. Ina maana kama mtoto wa kiume na akazaliwa ana umri wa kuanzia mwaka, yani siku ya kwanza kuzaliwa mpaka miaka miwili mitatu, akapewa jina linaloanza na herufi I kama vile Isa au Ibrahimu, Ismaili na mengine mengine, basi jina hilo litakuwa ni jina kubwa sana kwenye maisha yake, hata kama ataliacha katika umri wa mwaka mmoja, miwili, mitatu, akachukua jina lingine. Hili ndio jina litakalobeba maisha yake. Ni nyota iliyokuwa kwenye sayari ya moto, nyota namba 9, nyota ya mshale. Mshale ni moto unayetembea, design ya moto kama moto wa risasi, moto kama moto wa gari, moto kama vile yani ni moto unayetembea. Rahisi sana kuelewa kama risasi, maana inatumia nguvu ya moto. Ndio siri ya hii moto. Ni nyota inayobeba sana safari. Sasa kama mkijana umezaliwa na ukapewa jina hili, una umri kuanzia mwaka mmoja, miwili hadi mitatu, hata kama utakuwa na jina lingine mbele, lakini wewe kumbuka kwamba ni nyota ya mshale. Hiyo ndo maisha yako, atasimama sana pale. Tunasema kwamba ukuzi wake kuanzia udogoni hawi sana na maradhi mengi, lakini huenda akaugua miguu au vidole vya miguu katika kipindi chake cha uchanga, yani kipindi cha utoto. Anaweza akaugua miguu au vidole vya miguu. Lakini kadri Mwenyezi Mungu anavyoendelea kumpa nguvu na uhai, anavyoendelea kukua, anaweza kufika kipindi akajisikia mwili wake kama mzito hivi, design kama amebeba mzigo, lakini Mungu atamsaidia. Sema maumivu ya kichwa atakuwa ni makubwa kwake, na maumivu ya miguu na maumivu ya nyama za mapaja kuwa zinamuuma mara kwa mara. Hivi ni vitu ambavyo vitakavyokuwa vinamsumbua katika changamoto ya kiafya. Ni watu ambao tunasema hawa watu ni machifu. Tunasema ni machifu kwa sababu kwamba endapo atakuwa na nafasi katika mji wake wa kuishi na watu, anapenda kuishi na watu. Anaweza hata akakuta kijana ambaye yuko kwenye wakati mgumu akamchukua akampeleka nyumbani akaishi naye. Wana roho hiyo sana. Ni wapole, ni wakarimu, lakini hawa watu wana tatizo moja ambalo linawaharibia maisha yao, kwamba wanapoenda kukopa, wanakopa kwa nia njema sana, akope na arudishe. Lakini akikopa anapata mtihani wa kulipa lile deni, na hapo ndipo anapopata sana kuingiza uadui katika maisha yake, kufanyiwa mambo mengi ya kichawi katika maisha yake, inakuja hapo. Hii ni nyota ya kichifu. Hata kwenye kuoa kwake, huyu ni mwanaume ambaye hawezi kuzaa na mke mmoja, atazaa na wanawake zaidi ya mmoja au kuoa wanawake zaidi ya mmoja. Huwa haogopi, ni mtu asiyeogopa kuwa na wanawake wengi katika maisha yake. Ni mtu ambaye ana mamlaka na uongozi, yani ana misimamo sana, ana akili ya kusikiliza kama ni kesi na kuiamua vizuri sana katika busara zake. Ni mtu ambaye tunasema anafaa kuwa kiongozi wa dini au kiongozi wa eneo lolote lile, kwa sababu ya akili zake na hekima ambazo anazitumia. Isipokuwa hawa watu tunasema kwamba ni matapeli kwa kutokana na wana uwezo mzuri wa kutapeli, ikibidi kutapeli. Yani si lazima kwamba yeye awe tapeli, lakini akili za kutapeli anazo vizuri sana. Ni kitu ambacho amekipata kama bahati. Isipokuwa sasa vile vile kwamba malezi atakayoyapata ndio atakayomfanya awe tapeli au asiwe tapeli. Mbaya zaidi, kama anavyosema, anapokopa anakopa kwa wema, lakini kulipa inakuwa matanga kweli. Anapata mitihani katika kurudisha lile deni. Kama wewe ni mwanaume na unaanza na herufi I, zingatia sana wakati unataka kukopa, ujue kabisa huenda likawa shida kurudisha hilo deni, na yule atakayekudai anahitaji kuwa na hekima. Asipokuwa na hekima, anaweza kukufanyia mambo mengi ambayo si mazuri, yani mambo mengi ya kichawi, na itakufanya kukuharibia mfumo wako wa kimaisha. Lakini huwa ni wasaliti wabaya sana kwa wake zenu. Yani unaweza kupenda mke mwingine na ukamsaliti yule mke wa mwanzo, na sio tu unamsaliti vipi, unamsaliti hata kumkana ikibidi hivyo. Kama kuna sehemu ambako utakamatwa, utatakiwa kujielezea na unaona uchochezi wako hapa ni kumkana huyu mke wako, unamkana. Ni tabia zenu hizi, japokuwa zinatokea kwa watu wachache sana, sio kwa watu wengi. Hii swala la kumkana, yani kwa mfano kuna swaibangu mmoja hivi alithibitisha kwenye tukio hili kwamba alitembea na mke mwingine na akazaa naye, na ikawa bifu ya mke huyu na huyu. Ilipofika polisi, namna kujitetea, akasema kwamba yule mke wake wa ndoa akasema, huyu mbona mimi ni kweli mke wangu na tulishaachana siku nyingi, na akapita polisi ikamwelewa, hali ya kuwa kwamba sio kweli. Ni kitu ambacho mnakuwa sana na hizi akili. Na baadaye aliweza kudili nao na akaishi nao wote. Hiki ni tatizo kubwa sana ambalo lipo kwenye maisha yenu, kwenye masuala haya ya ndoa na mapenzi. Kwa hiyo ni kweli ni machifu, mmepewa wanawake wengi, ila mnahitaji kuwa na umakini ili kupunguza shughuli, mambo ya kichawi ambayo mnaweza kuyapata kupitia wake zenu na kupitia watu ambao mnawakopa. Mara nyingi mnaingiziwa uchawi au mnapata uchawi kutokana na wanawake zenu ambao mara nyingi wanaishi kwa vinyongo kwa kutokana na yale mambo ambayo mnayafanya. Lakini nyinyi wenyewe vile vile mnakuwa na ugonjwa wa usononi, yani ni watu ambao mnaweka sana vitu katika mioyo yenu. Hamsahau makosa waliofanyiwa miaka mitatu minne iliyopita. Yaani unaweza ukaishi kawaida, lakini ukikosa la leo linakumbusha makosa ya miaka mitatu minne iliyopita. Hili ni jambo pia linaloharibu na si zuri kulitumia sana. Niseme ni nyota nzuri, lakini moja katika kasoro zake ni hizi ambazo tunazieleza katika sasa. Na kikubwa ni kwamba ni watu ambao mnawafaa sana kufanya kazi za kiuchunguzi. Endapo kama utakuwa umepata shule na ukapata kazi za kufanya kazi masuala ya uchunguzi kama vile CID, ni kazi yako bora sana sana, kwa sababu ni kazi ambayo unaiweza kiakili kupitia bahati yako ya nyota ambayo umepewa. Inakusaidia wewe kuishi vizuri, inakusaidia wewe kufanya kazi yako kwa weledi na ukakubalika hata kupanda vyeo katika nafasi hiyo ambayo utakuwa unaitumikia. Vile vile kama mtakuwa madereva, ni wasafirishaji wazuri sana. Ikibidi kufanya kazi za usafirishaji, mna uwezo mzuri sana kufanya kazi hiyo, kwa sababu huu ni moto unayetembea. Basi ukifanya kazi hii pia huwa unaenda nayo sawa. Ni sayari yenye sifa ya moto, ina uadui na sayari ya udongo na sayari ya maji. Sayari ya udongo ni kama vile BNZ, FR, JV. Hizi ni sayari mbaya kwako, na kama unataka kuoa na ukaoa mwanamke mwenye sifa hii ya udongo kama vile BNZ, FR, JV, ujue kwamba unaweza ukajiingiza sana kwenye misukosuko hivi. Ni kutokana kwamba utaoa mke ambaye sayari yako na yake ni maadui. Kwa hiyo vurugu, kelele kelele ndani ya nyumba itakuwa ipo. Kwa hiyo hamtatengeneza kitu kizuri. Unahitaji kuwa na umakini kama una mke wa design hiyo, ujue kwamba sayari yake na yako haipendani. Kwa hiyo anza kujitambua na kumuelimisha ili kupunguza changamoto ndani ya nyumba na kutengeneza maisha yawe mazuri. Sayari ya maji pia ni adui na wewe. Sayari ya maji ni kama vile D na P, H na T, L na X. Hao ni watu ambao wanatokana na sayari ya maji. Kwa kama pia mke wako anatokana katika herufi hizi ambazo tumezitaja D, P, H, T, L, X, ujue kama uko na mtu ambaye sayari yake ni adui na wewe. Sasa kama huyu ni sayari yake adui na wewe, manake pia mgongano ndani ya nyumba utakuwa ni mkubwa. Sasa unahitaji kujitambua na kumtambua ili uweze kuishi vizuri na yeye. Lakini sayari rafiki ya kuoa wewe ni sayari ya upepo. Hiyo ndo sayari rafiki ambayo inakufaa wewe katika maisha yako ya kindoa au mahusiano au kushirikiana na watu katika vitu vya aina mbalimbali. Ambao sayari rafiki hii ni sayari ya upepo, ni kama vile CO, GS, KW. Hao ni watu wa sayari ya upepo ambao ndio wanastahili katika kufanya nao mambo mengi katika maisha yako. La umeferi, basi unaweza kurudi katika moto wenzio ambao kama vile AMY, EQ, IU. So ikiwa EQ pia inaweza kuwa hatari wakati mwingine, kwa sababu mwanamke wa E au Q ni wanawake ambao moto wao una vurugu vurugu, kwa hiyo mgongano pia utakuwepo. Kama itakuwa AMY itakuwa at least, lakini unahitaji kama ni AMY uwe na utulivu, kwa sababu unaweza kumtesa sana katika moyo wake, hali ya kuwa yeye ni mtu mwenye mashaka mashaka. Sasa katika hatua hii, wewe mfumo wako wa kitabia wa kwamba hujali inapobidi kufanya kosa na unajiamini kupitia akili zako, ni kutokana na kiongozi huwa hakosei. Sasa kama kiongozi huwa hakosei au mkubwa hakosei, unatumia sana hii mifumo. Hii mifumo inawaangamiza sana watu wako wa karibu, ikiwemo mkeo.
Na kama utaoa I au U ambao utafanana naye kabisa kitabia, ujue ni mwanamke ambaye anaweka vitu sana moyoni kuliko hata wewe. Kwa hiyo unapomkosea au utamuingizia sana ugonjwa wa usononi ambao utakuwa ni tatizo zaidi kwenye mfumo wake wa kimaisha, na wewe utakuwa ni angamizo kubwa ambalo unasababisha kumwangamiza. Kwa hiyo ni vyema kama utachukua tu sayari ya upepo, na nzuri zaidi sana kwako ni GSKW ili kutengeneza maisha yawe mazuri. Wastani wa miaka 28 mpaka 35 ni wakati mgumu sana, ni wakati ambao utakutana na misukosuko ya aina mbalimbali. Lakini itakuwa mbaya zaidi kama utakuwa na mwanamke mwenye sayari ya udongo au maji, hilo itakuwa la kwanza katika ubaya huo. Lakini itakuwa mbaya ya pili kama utakuwa kwenye nafasi ya uongozi katika nyanja za dini, yani kwenye kitengo chochote cha dini, alafu ukawa kiongozi, lakini ule uongozi kuna watu pia wanautaka, alafu wale watu wanajua kufanya uchawi. Hiyo itakuwa sana hatari kwako, kwa sababu watatafuta namna ya kukuondoa na nyota yako huwa inakubali pale, kwa kuondoka inakuwa si rahisi. Kila wakitafuta maoni ya kutaka kukuondoa watakuwa wanafeli, wanapofeli watabidi wakufanyia uchawi. Hapo ndo sehemu kubwa sana ambako mnaenda kulogwa. Na ukishalogwa katika wakati huo utaona mwili unakuwa mzito sana, utasikia sana kulala, na maumivu ya nyama za mapaja zitakuwa nyingi, na unaweza ukakata tamaa, na unaweza hata ukafika kipindi ukatamani kujiua. Na kujiua kwake huwa hujiui nyumbani, unaenda umbali mrefu alafu ndo unaenda kujiua. Hiki ni kitu ambacho unakipata sana kama wewe ni herufi E. Na itakuwa kubwa kama utakuwa kuna watu kadhaa wanakudai na hujawalipa, itakuwa kubwa sana kwa sababu watakufanyia pia uchawi. Lakini kifupi, 28 mpaka 35 unahitaji kuwa na umakini mwingi sana, kwa sababu ni wakati mgumu. Na pia jitahidi sana kuondoa vitu moyoni ili kujiwekea maisha yaliyokuwa bora na yaliyokuwa mazuri. Hii ni nyota nzuri kiuhalisia, lakini ni nyota ambayo ina changamoto kwa sababu ni moto. Sasa kwa sababu ni moto na moto unayetembea, mbali na ubora ambao uko nao, lakini wewe unahitaji kutengeneza umakini na kujitambua watu wa kushirikiana nao. Tukumbuke kwamba watu wengi tunafeli pale tunapoanzisha mahusiano au mapenzi, ndoa katika kipindi cha umri mdogo, labda baada ya kumaliza shule au baada ya kuona kipato kimeingia ingia. Sasa pale unaweza ukatamani mapenzi, lakini ukatamani mapenzi kwa mtu ambaye hastahili, basi mambo yatakuwa ni magumu. Ukifika 28 mpaka 35 utaweka tatizo liwe kubwa sana katika mfumo wako wa kimaisha. Kwa majina naitwa Ali Hatibu Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Endelea kusubscribe katika channel yetu ya AllykK TV, na pia endelea kunicheki kwenye WhatsApp kwenye 0765 5590 42. Pia endelea kunifollow kwenye Instagram kama AliKK 2021, TikTok, Facebook na mitandao mingine ya kijamii mingi kwa ajili ya kupata elimu za aina mbalimbali.